Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Na mtazamaji, wanasema wa moja ni wa moja avai mbili. Ni methali ambayo ina maana sana, kama ni wakufaulu wakufaulu, na kama sio wakufaulu sio wakufaulu maishani. Nitakueleza kwa nini, maanake dakika ziniruhusu kutoa uhakika, lakini karibu, hizi ndio baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
Tunashindwa kujua tukitoka tutaenda tuegeshe wapi. Watu wengi wako kwa maji kwa sababu wanashindwa, wamechanganyikiwa.
Maafa zaidi huku idadi ya waliofariki na mafuriko ikifikia 18, wengine 63 wasijulikane waliko. Rais Ruto arejea tena Murang'a huku gavana Irungu Kang'ata akijiondoa kutoka chama cha UDA. Polisi wanasa basi lililobeba shehena ya risasi na silaha kwenye barabara kuu ya Thika kuelekea Garissa.
It's just something that it is written, not in action. Kwa sababu ile familia values the men than the girls.
Na wanawake wa Ahero kaunti ya Kisumu sasa wafaidi kwa kukodi ardhi kwa upanuzi wa mpunga. Na mtazamaji, karibu. Mwenzangu ni Yula Nzala ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Na mtazamaji, idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko imefikia watu 18 baada ya watu watatu zaidi kufariki. Aidha, serikali inasema kwamba watu wengine 63 hawajulikani waliko, huku zaidi ya watu 60,000 wakiwachwa bila makao. Na kama Willy Lusige anavyoarifu, serikali sasa imewaagiza wakazi wa maeneo 59 ya eneo la Tana yaliyoshikana na bwawa la Seven Forks kuhama mara moja ili kuepuka hatari ya mafuriko.
Madhara ya mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa kote nchini. Serikali inasema watu 18 wamefariki katika siku za hivi karibuni kutokana na mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi yanayoshuhudiwa. Miongoni mwao, eneo la mashariki linaongoza kwa vifo 9 likifuatwa na eneo la kati na vifo 3, maeneo ya pwani Nairobi na bonde la Ufa yakiandikisha vifo 2 kila eneo. Kando na vifo, mafuriko haya yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na shule pamoja na kuwafurusha makwao maelfu ya watu. Serikali ikisema tayari mafuriko hayo yamewafurusha watu 6,600 katika kaunti ya Nairobi na zaidi ya watu 3,000 katika eneo la Mwea, Kirinyaga. Wizara ya Usalama imeorodhesha maeneo 59 katika kaunti ya Tana River ambayo yako kwenye hatari ya kufurika kutokana na maji kuzidi kiwango katika bwawa la Seven Forks ambapo maji ya ziada hufuata mkondo wa mto Tana.
Maji yameanza kutungia saa 9 ya usiku mpaka kuja kupambauka, tukingojea ifika asubuhi, imebeba kila kitu. Kuku hata zimekufa, sisi wenyewe mzigo ingine imeenda.
Wakazi wanaoishi katika maeneo ya chini kando kando ya mto Tana ikiwemo katika kaunti jirani ya Garissa pamoja na maeneo mengine ya ukanda wa chini wanatakiwa kuhama.
Ukitoka inatakana ujue wewe mwenyewe ukitoka unaenda wapi, utaenda kujenga nyumba yako wapi, at least ukae for the time being kwa sababu ya hii maji. Lakini sasa tunashindwa kujua tukitoka tutaenda tuegeshe wapi. Ndio sababu unaona watu wengine wako kwa maji watu.
Hayo yakijiri, mwili umeopolewa katika mto Thiba katika kaunti ya Kirinyaga Jumapili asubuhi na kufikisha idadi ya waliofariki katika kaunti hiyo katika siku tatu zilizopita hadi watu 3.
Hii serikali juu sisi tumeichagua na inatumia rasilimali yetu, at least waangalie mambo yetu kidogo. Ninaomba William Samoei Ruto, hata kama wako tu kwa siasa na nini na nini, kwanza waangalie mwananchi wa kawaida.
Idara ya hali ya anga inasema mvua ya masika itapungua katikati ya mwezi Mei. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Naye gavana wa Nairobi Johnson Sakaja sasa anasema serikali ya kaunti itawaandama maafisa walioidhinisha ujenzi wa majumba kwenye ardhi ya mpito wa mito. Gavana Sakaja akionya kuwa watakaopatikana hatia watashtakiwa. Onyo hili linajiri huku serikali ya kaunti ikielekeza ubomoaji wa ardhi hizi katika maeneo ya Lavington na Kilimani kama Brenda Wanga anavyoarifu.
Mto Kirichwa ni baadhi ya mito ya Nairobi ambayo imebanwa na majengo na kusababisha mafuriko kila kunaponyesha.
Serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na mashirika mengine ya serikali ya kitaifa sasa wameanza shughuli ya kuirejeshea mito hii hadhi na nafasi yao. Wakaazi wa maeneo haya sasa wanajitayarisha kuondoka.
So tulipewa 14 days tuame. But kulingana na uchunguzi yao, I think it is the government, eh? Kulingana na uchunguzi yao wanasema tunakaa kwa riparian land, haifai mtu kukaa. So sisi kama tenants wale wanakaa hapa hatukujua. So vile hiyo uchunguzi ilikuja kufanywa ndio tukajua. So right now vile tulikuwa served na notice, we are planning to leave. We have no otherwise.
Ilani hiyo iliyotolewa tarehe 23 mwezi uliopita itakamilika tarehe 7 Mei. Gavana anasema hakuna mtu au eneo litakalosazwa.
People thought it's only down side of Nairobi. Even Kericho was there. We've marked up to Lavington. And beyond that, I must say, because where there is a case that can be shown, the development approval was submitted wrongfully, the planners and those involved must be held to account.
Huku ubomoaji huu ukisubiriwa, swali la kina zaidi linaibuka. Je, ni vipi majengo haya yaliidhinishwa? Gavana Sakaja anasema haangalii majengo tu, bali anaangalia karatasi na watu waliotia saini.
Because somebody is going to lose property on account of a document you gave them, knowing full well that you're giving them permission to build on the wrong place. So whether it is done, whether it is something that was done 20 years ago, or 10 years ago, or yesterday. Because these are professionals. There's an institute of planners.
Akizungumza kwenye kanisa la PCEA Evergreen huko Westlands, gavana huyo alitaka kuondoa joto kutokana na msuguano wa kisiasa unaozingira ubomoaji huu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, naye Rais William Ruto sasa anasema rekodi yake ya utendakazi serikalini itampa muhula wa pili ofisini, akiwataka wapinzani wake kuonyesha rekodi yao wanapojiandaa kukabiliana naye debeni mwaka ujao. Rais Ruto aliyehudhuria ibada kaunti ya Murang'a alisema barabara za Mau Mau za eneo la Mlima Kenya zitakamilika mwaka ujao ili kubadilisha sura miundo msingi eneo hilo. Emmanuel To anaarifu zaidi.
Alirejea tena katika kaunti ya Murang'a kwa chini ya wiki moja kuendelea kujinadi eneo hilo lenye ukwasi wa kura.
Mwathani agocwo.
Rais William Ruto akianza kwa kunakili baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo amefikisha mlimani, akiahidi kwamba mradi wa ujenzi wa barabara za Mau Mau eneo hilo zitakamilika mwaka ujao.
Barabara za Mau Mau, we have now allocated about 2 billion shillings kwa mambo ya barabara za Mau Mau. Tulipoanzisha hiyo barabara by 2022 ilikuwa almost 20%, saa hizi imefika 60%. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba mwaka ujao hizo barabara zote tuzimalize.
Rais pia akieleza kwamba baadhi ya miradi ya kuimarisha kahawa, ujenzi na miundo msingi iko mbioni kukamilika. Rais akisema kazi anayofanya ndiyo itampa muhula wa pili mwaka ujao.
Kila mtu apimiwe na ile kazi amefanya. Kama umejenga kanisa, kama umejenga barabara. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine.
Rais Ruto akiwataka viongozi wa upinzani kujiandaa kwa kichapo debeni.
Mimi nimewaambia hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya ukabila. Nyinyi leteni scorecard yenu.
Wengine waongee, lakini they have nothing to talk about other than propaganda.
Ile mambo yote rais alisema anatenda. Tukushukuru rais, umetuangalilia soko, tuko na soko Ng'araria, tuko na soko Kabati.
Mimi kule Githunguri ni kampeni mkubwa sana, ninasema William Ruto na Kithure Kindiki lazima waendelee na kazi after 2027.
Rais Ruto baadaye alihudhuria hafla katika shule ya upili ya Njiri, kaunti ya Murang'a, alipotangaza kwamba serikali imeongeza bajeti kwa elimu mwaka ujao wa kifedha hadi shilingi bilioni 765 kutoka shilingi bilioni 702 mwaka huu. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, nao wanasiasa wa Kenya Kwanza sasa wametishia kuwasilisha hoja bungeni ya kusimamisha mara moja malipo ya kustaafu ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta iwapo ataendelea kujihusisha na siasa. Wanasiasa hao wakimtaka Uhuru kuendelea kustaafu kwa amani na kutojihusisha na siasa. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pia akiwa afisa wa punde zaidi serikalini kukosoa matamshi ya Ijumaa rais mstaafu, kama anavyoripoti Crispin Otieno.
Siku mbili baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujitosa kwenye gumzo la taifa kuhusu siasa, shutuma zimeendelea kufuatia matamshi yake. Wanasiasa wanaoegemea serikali waliokuwa kaunti ya Kericho sasa wakitishia kumtia adabu rais huyo mstaafu kwa kuwasilisha hoja bungeni kusimamisha mara moja malipo yake ya kustaafu.
Mheshimiwa Rais na serikali na atachukua bunge, tutaleta mswada, hiyo pesa yake ambayo anapata kutoka serikali tutaondoa.
Wewe sikia nikwambie bana, ukikuja vibaya tutakuokota, hatutakubembeleza. Ni nini yako William Ruto alikula? Mtu amekusaidia mpaka umekuwa rais, amekusaidia umechaguliwa tena, baada ya hiyo umempiga teke, ameenda amekazana, Mwenyezi Mungu amemsaidia, amekuwa rais, hadi bado unatoa mdomo refu na kujaribu kumkosoa.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyekuwa kaunti ya Nyeri naye akimtaka rais mstaafu kutoa jukumu la hekima.
Mi naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye nilimfanyia kazi nikiwa majority leader wake akuwe mzee wa kutegemewa kwa jamii na kwa taifa, kwa sisi wote kama mzee wetu ambao anakuwa consulted. He should actually be available for counsel and available to counsel both opposition and government and become an elder.
Semi sawia za kumponza Uhuru na muungano wa upinzani pia zikitolewa na wanasiasa wengine wa Kenya Kwanza waliokuwa kanisani Nandi na wengine huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
Alafu anatusi serikali. Mimi nataka niulize wenzangu, tukirudi bunge hiyo vitu tung'oe, atembee na gari yake, huwezi tusi ile serikali inaendelea kukuchunga. Si ni namna hiyo wananchi?
Cheche ya maneno ambayo wewe Uhuru Kenyatta unatoa jameni, inatuudhi, inatukera kama viongozi wa nchi yetu ya Kenya.
Wale wanahubiri ukabila katika nchi ya Kenya kila Sunday, tuwaweke maombi ya Mungu ndio waondolee wao mambo ya kuhubiri mambo ya ukabila.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, nao yakijiri naye kinara wa DCP Rigathi Gachagua amemtetea rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyekosolewa pakubwa na wanasiasa wanaounga mkono serikali kuhusiana na matamshi yake ya hivi majuzi kuhusu nafasi yake kama kinara wa chama cha Jubilee. Gachagua akisema kuwa rais mstaafu ana uhuru wa kutoa maoni yake binafsi kuhusu siasa za nchi. Melita Oletengeza anaarifu.
Katika ziara yake ya siku ya tatu na ya mwisho kaunti ya Kajiado, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliwajibu viongozi waliomo serikalini ambao wamemsuta rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kutetea nafasi yake katika siasa za nchi kama kinara wa chama cha Jubilee na uamuzi wa kumuunga mkono mgombea urais wa chama hicho.
Amestaafu, lakini si kusema because he is retired, his mind is retired. He still has an opinion. He still retains his constitutional right to express his opinion.
Gachagua amesisitiza kwamba rais mstaafu ana mchango mkubwa katika mustakabali wa siasa za nchi na anafaa kupewa heshima yake.
Nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, mimi mwenyewe na watu wangu tutamlinda. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta atukanwe na mtu yeyote, kwa sababu yeye alifanya kazi yake na yeye apumzike akiwa nyumbani. Lakini hiyo si kusema tukimhitaji hatutaita yeye. Tukiona hii jamaa ametuweza, tutaita Uhuru Kenyatta akuja tusaidie.
Na huku viongozi waliomo serikalini wakitishia kuondoa marupurupu ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Gachagua anasema hiyo siyo hoja.
Na nyinyi vijana ya Ruto muache kutisha Uhuru Kenyatta ati mtatoa marupurupu yake ati akiendelea kuongea. Uhuru Kenyatta bana maskini, hata mkiondoa marupurupu Uhuru Kenyatta ataendelea kukula na kukunywa. Si Uhuru ako na mali yake? It's no problem. Don't intimidate the retired president that you can withdraw his retirement benefits. Even if you did, it's just for a short time.
Viongozi wa DCP wamewarai wananchi kumuunga mkono Gachagua, wakimsuta Rais Ruto kwa ahadi tupu bila vitendo.
Ni nia yetu ni kuhakikisha serikali iliyoko tutaitoa na tuweke serikali mbadala ambayo inaweza kufanyia watu kazi.
Achana na promises ya Kajiado, timiza promise ambaye tayari umetupatia.
Gachagua alihudhuria kanisa katika kanisa la PCEA Ilasit pamoja na kuhutubia mikutano ya faragha Ilasit, Kimana na Isinet. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, katika taarifa nyinginezo ni kwamba gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata amejiondoa kutoka chama cha UDA akisema hatawania kiti cha ugavana kupitia chama hicho mwaka ujao. Tangazo la Kang'ata limejiri saa kadhaa baada ya kuwa mwenyeji wa Rais William Ruto huko Murang'a. Hata hivyo, Kang'ata hakutangaza chama cha kisiasa anachohamia, akisema atatangaza mwelekeo wake baadaye.
I have had a candid discussion with His Excellency the President one-on-one, where we shared these ideas, but we did not reach what we call full convergence. I have no doubt to say that after careful reflection, I wish to state that come 2027, I will not defend my seat on the current party ticket. I will later at a certain stage communicate the platform which I will present myself to the electorate. However, until then, I will remain a disciplined and committed member of UDA party. I'll continue to serve diligently in my capacity and to cooperate with the national government in delivering development to our people.
Naye aliyekuwa jaji mkuu David Maraga sasa anasema serikali inawalinda na kuwalipa wahuni wanaoharibu mikutano ya siasa, akisema hali hiyo italeta ukosefu wa usalama nchini. Akizungumza Limuru, kaunti ya Kiambu, Maraga aliyetangaza azma ya kuwania urais kupitia chama cha UGM mwakani alisema ataheshimu katiba endapo atachaguliwa kuwa rais katika uchaguzi mkuu ujao. Maraga alikuwa mgeni wa heshima katika hafla ya vijana.
It is the government which is using goons. If the government didn't want goons, it would stamp it out in a day. It has the capacity to stamp it out in a day. You saw in a funeral, I mean, I saw last night a funeral in, was it in Siaya or where? Yeah. Hmm? Yeah. Goons who can't allow Honorable Orengo to even mourn his friend's mother. And you know what they were chanting. Nothing was done. The police, I saw the police there standing by, I mean, almost helpless. We have to go back and be governed by our constitution. And that will start with me.
Na mtazamaji, tumeangazia ya kutosha katika ulingo wa kisiasa. Tutarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Take them back to school bila pressure. As schools reopen, we will continue to partner with you to keep their dreams alive. Pay school fees for free at any Equity branch or agent. Buy a banker's check at 100 shillings. Access school fees loans by dialing *247*6# on any network via Equity mobile app or Equitel. Pay for shopping by dialing *247# via Equity mobile app, Equitel, Equity Card, Equity Visa, MasterCard or Amex cards. Take them back to school bila pressure. Equity, your back to school partner.
Kumagoroine ya kirĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nenana lelelek iyarata nale.
Nikenoru kandi kijira niveni zinguru.
Anereta kagekena na nkero kerenja sietu.
Igun agenge en member Kavagara Club.
I'm innocent. I didn't do anything to Deserve this. You have to listen to me, officers. You have to let me go. I'm innocent.
Mar's making things up so that we believe she's innocent.
What could she possibly get out of hurting our dad?
It's money. A lot of money.
They put Mar behind bars.
What? Why would they do that?
They're accusing her of poisoning Luis Portilla. It's Mar, and there's nothing else left to discuss.
How are you so sure?
Because I know it was her. I know because I could tell who she is as a person from the get-go.
'Cause we wasted so much time. What you know, what you think about it? What you know, what you think about it? What you think about it?
Naam, karibu tena mtazamaji. Maafisa wa upelelezi wamewahoji watu kadhaa waliotangamana na Daktari Job Obwaka saa chache kabla ya kifo chake. Maafisa walikagua gari la marehemu daktari huyo na kuzuru eneo ambako aliegesha gari lake kabla ya kuelekea kwenye nyumba alikozimia. Gatete Njoroge na taarifa hii.
Kwa siku ya tatu, maafisa wa upelelezi walitua Kitengela kwa uchunguzi wa kifo cha Daktari Job Obwaka. Leo wakianzia katika kituo cha polisi cha Kitengela ambako gari la marehemu lilifikishwa baada ya kuondolewa alikoegesha katika jumba la biashara la OBC. Maafisa hao wakikagua kila kona ya gari hilo kutafuta ushahidi. Kwa zaidi ya saa mbili walikagua bidhaa zilizokuwa ndani ya gari kwa makini, huku wakipiga picha kukusanya taarifa muhimu. Kutoka hapa, maafisa wa upelelezi walielekea eneo ambako Daktari Obwaka aliegesha gari lake. Daktari Obwaka aliwasili eneo hili saa 7:03 Ijumaa mchana. Alielekea eneo la kuegesha magari chini ya jengo hilo na kuegesha gari. Ni hapa ambapo mshukiwa mmoja aliyekamatwa alimchukua na gari jingine na wakaelekea nyumbani kwake mtaa wa Milimani. Maafisa wa upelelezi walifika kuzungumza na walinzi pamoja na kupata kanda za CCTV zilizonakili alipowasili Daktari Obwaka na namna alivyoondoka kabla ya kuripotiwa kuzimia. Ni hapo alikochukuliwa na ambulensi na kupelekwa hospitali ya Nairobi Hospital walikothibitisha amefariki. Maafisa wa upelelezi wamewahoji watu kadhaa wakiwemo wale waliotangamana naye dakika za mwisho na waliofika nyumbani kwa mshukiwa baada ya tukio. Mshukiwa anayezuiliwa na polisi anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu, huku zoezi la uchunguzi wa maiti likipangiwa Jumanne. Marehemu Daktari Obwaka aligonga vichwa vya habari miezi miwili iliyopita baada ya kukamatwa kufuatia mzozo wa uongozi katika hospitali ya Nairobi Hospital. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na maafisa wa polisi katika barabara kuu ya Thika kuelekea Garissa wamezuilia basi lilokuwa limebeba shehena ya silaha zilizohofiwa kuwa tishio kwa usalama. Miongoni mwa silaha zilizonaswa kwenye basi hilo ni risasi, bunduki, mapanga na hata magwanda ya maafisa wa usalama. Basi hilo lilikuwa limetoka kaunti ya Lamu kuelekea Nairobi. Uchunguzi wa awali ukiashiria kwa boksi lililokuwa na silaha hizo lilikuwa likisafirishwa kama mzigo bila hata maelezo yaliyetuma mzigo huo. Polisi sasa wanamzuilia dereva na utingo wa basi hilo katika kituo cha polisi cha Kanyonyo huku uchunguzi ukiendelea. Na baadhi ya kina mama kaunti ya Kisumu wameamua kukodisha mashamba kwa kilimo cha mpunga na mboga ili kujikimu kimaisha. Hatua hii ikijiri huku takwimu za hivi punde zikionyesha uhaba wa hati miliki kama kigezo kikubwa kwa wanawake wakulima. Laura Otieno alizuru mashamba ya Ahero na kupata simulizi ya wanawake wanaolisha taifa licha ya changamoto za ukosefu wa ardhi.
Kumesalia wiki moja kabla ya msimu wa upanzi wa mpunga. Irene Oloo anakagua kundi hili la kina mama wanaochuna maboga katika shamba hili eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu. Kwa miaka mitatu sasa wamekuwa wakikodisha kipande hiki cha ardhi ili kujikimu kimaisha.
Group member bwanake aliamua akatusaidia shamba bila kutoa pesa. Baadaye vile tulipata pesa, akageuka akasema lazima tutoe pesa ya leasing.
Hapa kikundi hiki hupata faida ya zaidi ya shilingi 100,000 ambayo hugawanywa wanawake 20 wa kikundi chao. Kulingana na takwimu za KNBS zilizochapishwa mwezi Aprili, 3% pekee ya wanawake humo nchini wana hati miliki ya ardhi wanazotumia. Licha ya kuwepo na sheria, taasubi ya kiume imekita kambi na kuwazuia wanawake wengi kumiliki ardhi.
The constitution that we have currently is very progressive towards upholding women's rights and also ensuring access to land is equitable irrespective of gender. We usually also have the Law of Succession Act.
Yo, it is just something that it is written, not in action. Kwa sababu ile familia values the men than the girls.
Hata hivyo, katika mashamba ya unyunyiziaji, 40% ya wanawake hapa wanapokezwa hati miliki.
Kila mama ajiamini na ajisimamie, kwa sababu hata watoto wenye wananifuata wameenda shuleni, lakini wameenda shuleni kwa sababu ya hii kilimo biashara.
Kwa sasa wakulima kama Irene wanajizatiti kupiga buti umenke huku wakikuza mimea yao. Flora Otieno, Runinga ya Citizen.
Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 445 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote.
Power your next move with up to 100% asset financing from Equity for commercial and personal use vehicles. Enjoy a 90-day repayment holiday, unsecured working capital of up to 1 million shillings, and a flexible repayment period of up to 84 months. Visit your Equity branch today to apply for asset financing or SMS the word asset finance to 24990 and we'll get in touch with you. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Terms and conditions apply.
Na mtazamaji, na watangazaji wa Citizen TV walitamba katika tuzo za Africa Golden Awards zilizofanyika usiku wa jana jijini Nairobi. Lulu Hassan alikabidhiwa tuzo ya mtangazaji bora wa kike barani Afrika, huku Rashid Abdalla akiibuka mshindi wa tuzo ya mwanahabari bora wa kiume barani Afrika. Hii ni mara ya pili mfululizo kwa watangazaji hawa wa Nipashe Wikendi kushinda tuzo hizi. Watu zaidi ya 80 kutoka nchi mbalimbali barani Afrika walituzwa huku wengine wakikabidhiwa zawadi kemkem. Kwa ukiona na kuangalia wanasema wewe ni bora, unashukuru Mungu, na kabla ujiombee unaombea wao ili wawepo ndio ushindi wako. Kwa hiyo mimi nasema asante sana kwa kila mtu ambaye ananitizama, kwa sababu bila nyinyi hakuna Rashid Abdalla na hakuna Rashid Abdalla bila nyinyi. Asante sana.
Labda niseme asanteni sana. I know si rahisi kwa mwaka wa pili mfululizo kwa Africa Golden Awards. Nasema shukrani sana, na labda award ya leo niweze kuidedicate kwa kina mama, wanawake wapambanaji kama mimi. Najua tuko wengi hapa kwa room, sijui kama tuko wengi kabisa. Nasema thank you na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Lakini heshima na hongera ni kwako wewe mtazamaji. Na awamu ya 8 ya mashindano ya baiskeli ya milimani kwenye msitu wa Sokoke imefikia tamati leo, huko Watamu kaunti ya Kilifi, huku Ephantus Gicheru na Titus Mwangi wakimaliza kwenye nafasi ya kwanza pamoja.
Wawili hao walikata utepe kwa wakati mmoja wakirekodi muda sawa wa saa 2 na sekunde 59 na kushika nafasi ya kwanza katika mbio za kilomita 80 zilizowashirikisha zaidi ya washiriki 100 kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Kulingana na waandaaji wa shindano hilo, Arocho Kenya, mbio hizo za kila mwaka hutumika kukusanya fedha kwa ajili ya uhifadhi wa msitu wa Arabuko Sokoke na mazingira ya mikoko ya Mida Creek pamoja na kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wenye vipaji na wenye uhitaji eneo hilo. Na mtazamaji, na baada ya kumaliza taarifa hizo nasema asante sana kuweza kutizama. Status zetu zitasubiri mpaka wikendi ijayo. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.